Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mastaa. Tuko hapa na mastaa kwa Paula wamekuwa ni wengi kweli kweli. Namuona hapa Kajala Masanja, Rama Talea, namuona hapa anaitwa Papaya X. Hawa wote ni ndugu wa karibu na Paula. Wamekuja hapa na kucomment kwa Paula baada ya Paula bwana kuwa ameposti hapa. Hii ni video ambayo inaonyesha tukio zima la birthday yake ilivyokuwa, ambayo aliandaliwa au alitengenezewa na mwanaume wake Marioo, unaona bwana, huko akiwa ameambatanisha na huo wimbo wa kwake Marioo haujatoka, lakini umeshahiti tayari, hatari kweli kweli. Anasema Marioo anaumiza kichwa, zawadi gani ampe Paula ili Paula afurahi? Kwa sababu anasema yeye bado hajajipata, uwezo wa gari hana, uwezo wa nyumba hana, uwezo wa vibanda hana, uwezo wa magari yaliyo mengi hana, hata kibanda hana. Ila anasemaje? Anasema kwa kuwa yupo hai anapumua, anasema kia Mungu nitapambana ufurahi. Kwa kuwa yupo hai anapumua, anamwahidi Paula kwamba atapambana afurahi. So acha tu amwimbie happy birthday to you, kwa sababu hana kila kitu cha kumfanya Paula afurahi, ila kwa kuwa tu yupo hai, Marioo anasema atapambana mpaka Paula afurahi. Na hapa Paula kaja akasema, dear God, this man you sent me, thank you. This man you sent me, thank you. Mungu, huyu mwanaume ambaye umenipatia mimi, asante. Papaya akaja akasema love it for you. Ambapo Paula akamwambia thank you sister. Huyu akaja akasema Paula, Mungu sio mwanadamu. Paula, nakumbuka ulivyokuwa unasemwa, lakini leo una furaha kweli kweli. Kajala Masanja akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Rama Talea kaja akaweka emoji za makopa kama yote. Watu hapo wanamwambia Kajala Masanja bwana na yeye aolewe, kwa sababu mtoto wake kapata mahusiano ambayo yako safi. Mama pia naye anatakiwa apate mwanaume amuoe. Huyu akaja akasema olewa bwana na wewe Kajala Masanja ustilike. Mwanamke kustilika bwana, sio kuendekeza michuma tu. Kwa sababu Kajala Masanja ni mtu wa majimjim. Anasema kwamba mwanamke kazi yake kumwandaa mumewe nyumbani anapotoka kazini kwenye mihangaiko kutafuta riziki, lakini wewe kutwa kwenye michuma tu. Yakaja akasema Kajala Masanja, kipenzi changu, shukuru Mungu dada Paula wetu, Mungu amemheshimisha kwa niaba dada zake tulokuwa na maumivu makali, akihukumiwa kwa kila baya. Anasema ila Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu amtunzie furaha yake daima. Na mtu sahihi, kwamba mtu sahihi amtunze kama mboni ya macho yake. Anasema tuko na yeye kwenye shida na furaha, na furaha yake ni furaha yetu. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba fanya heshima bro, respect ni kitu muhimu sana. Wewe uliolewa ama ulioa, mbona mwapenda kuingilia maisha ya wengine kuliko kujiangalia mwenyewe. Anasema kwamba nendo kachukue kioo ujichungulie, pengine uliachwa na mkia mzee. Huyu akaja akasema Mungu hajawahi kushindwa, atapata mume na ataolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba kaa we naye. Anasema haya, kama umebahatika mume tulia huko. Anasema kwamba muache dada wa watu jamani, apumzike, maana mnamwandama sana. Mwacheni dada wa watu apumzike, maana mnamwandama sana. Manake ni huyu ambaye amesema Kajala Masanja bwana naye anapaswa kuolewa. Sio kila siku yeye ni mavyuma tu. Mwingine akaja akasema kipenzi changu, shukuru Mwenyezi Mungu dada Paula wetu. Kwamba kipenzi changu, shukuru Mwenyezi Mungu dada Paula wetu, Mungu amemuheshimisha kwa niaba ya dada zake tulokuwa na maumivu makali, akihukumiwa kwa kila baya, ila Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu amtunze Amtunzie furaha yake daima. Ako na mtu sahihi sana. Amtunze kama mboni ya macho yake. Tuko na yeye kwenye shida na raha. Furaha yake furaha yetu. Yakaja akasema kwamba wewe ukiolewa inatosha, kenge mjane wewe. Yakaja akasema pia kwamba Mungu wetu anawajali sana. Yakaja akasema kwamba wewe familia yako yote wameolewa, mbona unamtaka Kajala Masanja aolewe? Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wewe unasoma hii comment kwa maombi yangu kuwa Mungu akubariki na kusaidia katika magumu yote unayoyapitia. Yakaja akasema du, sijui ni mimi nitapata wa kunipenda, sijui na mimi nitapata wa kunipenda. Yakaja akasema hatari, kuna wengine mayatima wa mapenzi hapa, kwa sababu kwamba kama tuna gundu yani, maana kila tunayempenda hatupendi. Yakaja akasema nishapata wimbo wangu wa birthday ya mwanangu. Yakaja akasema tuko pamoja, kwa sababu kwamba our beautiful Slayer mami Amara anasema kwamba in our robe, anasema thank you so much for choosing us Slayer. Anasema kwamba we wish you life full of slayage. Mwingine pia akaja akasema furaha tu Paula, Mungu sio mwanadamu, yeye plani zake ni kuwaheshimisha na kukupa furaha. Yeye plani zake ni za kukuheshimisha na kukupa furaha. Ni ombi langu, ni dua zangu. Usiwahi kosa chochote inshallah. Yakaja akasema kwamba love is a beautiful thing. Yakaja akasema pia kwamba might be among of top 5 best song. Huyu akaja akasema kwamba when Mini Amara is happy we are happy. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, kwa sababu kwamba mami Amara. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm happy for you my girl. Huyu akaja akasema pia kwamba au basi nawapenda.